Fahamu serikali imeweka nguvu kubwa ya kuhakikisha kwamba inafikia wananchi katika kuwapatia maendeleo na kuwapatia elimu kiujumla kupitia taasisi zake, na ndio maana sisi FCC tupo hapa katika banda la Tantrade kushiriki kutoa elimu kwa umma kupitia kliniki ya biashara. Hivyo tunawasihi wananchi na Watanzania, wafanyabiashara pamoja na wachimbaji wote kutumia maonesho haya, hususan kutembelea banda hili la kliniki ya biashara, kujifunza masuala mbalimbali ya msingi yanayotakiwa kuzingatiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu za kimsingi za kuhakikisha kwamba wanatimiza azma ya biashara zao, uwekezaji na mambo yote ya kimsingi ya kuleta maendeleo kwa umma. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba Watanzania wote watembelee kliniki ya biashara hii ambayo ipo banda hili la Tantrade, kutembelea FCC. Tunatambua banda hili lina taasisi mbalimbali za kimkakati zilizo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambapo wakifika hapa watapata majawabu ya kinifu, na sisi watukuta hapa FCC tutawapatia majukumu yetu, kuwapa elimu, ambapo tunasimamia majukumu ya kimsingi. Tunasimamia sheria namba 8 ya mwaka 2003 inahusu masuala ya ushindani. Tunasimamia sheria ya mwaka 1963 kama ilivyorekebishwa, sheria ya alama za bidhaa, ambapo yote haya yanabainisha majukumu yetu ya msingi makuu matatu. Tunasimamia masuala ya ushindani katika kukuza biashara na uchumi wa soko, lakini pia tunadhibiti bidhaa bandia na jambo la msingi tunamlinda mlaji. Kwa hiyo tunatoa wito kupitia Watanzania wote, hususan wafanyabiashara, wachimbaji na wadau mbalimbali na makampuni watembelee banda hili la kliniki ya biashara, waweze kupata elimu ya masuala ya ushindani, waweze kupata elimu ya masuala ya kuwawezesha Watanzania katika kukuza mitaji yao, kukuza mapato yao, lakini pia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuzingatia taasisi husika zilizosajiliwa kuhakikisha wanapata mikopo, wanaweza kupata elimu sahihi namna ya kuweza kujisimamia katika biashara zao na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Hiyo tutoe wito Watanzania wote watumie fursa maonesho haya kuhakikisha wanakuja hapa banda la Tantrade kupata elimu ya kinifu na mambo yote ya msingi, ili kwa pamoja tuweze kuheshimu misingi na kanuni ya kibiashara na kuweza kuinua mapato ya Watanzania kwa kuwapatia mitaji kupitia masuala ya local content ambayo yanapatikana kwenye masuala nini ya madini huku kwa marekebisho ya sheria ya mwaka 2017 ya madini, ambapo hayo huo mtaji wanaopata wakija hapa tunawapatia ushauri wa kitaalamu ni jinsi gani ambavyo watanyanyuka na kuendelea zaidi biashara zao, bidhaa zao, ni namna gani ya kuzisajili, na sisi kama FCC tuna wajibu gani kuhakikisha kwamba tunafanya nao kazi kwa karibu ili kuweza kuwasaidia kwa mujibu wa sheria. Elimu zote hizi watazipata hapa katika banda la Tantrade kupitia kliniki ya biashara. Lakini kuna masuala mengine ambayo tunawapa elimu hapa, ni jinsi gani waweze kuepukana na mikopo ya kausha damu. Jali wazingatie mikopo ile ambayo inatolewa kwa mujibu wa sheria kupitia taasisi ambazo zimesajiliwa, taasisi ambazo zinazingatia masharti na vigezo ya kumlinda mtumiaji au mlaji wa mwisho wa huduma na bidhaa. Hivyo Watanzania tunawasihi sana jamani, mjifike hapa tuweze kupeana hizi elimu. Hii ni taasisi au ni business clinic ambayo inatoa shughuli na huduma mtambuka. Wako sasa hivi tunafahamu serikali kupitia utekelezaji wa sera ya kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC, National Economic Empowerment Council, ambao wanafanya kazi kwa karibu na taasisi ambazo ziko hapa, wanafanya kazi karibu na sekretarieti ya mikoa. Tunawapa elimu sahihi ya kuwafikia watumiaji kwa ujumla.